Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Habari tena mpenzi mtazamaji wa Boss TV. Kama kawaida ya Boss TV, baada ya kusikia draw imetangazwa na Yanga amepangiwa na timu kutoka Tunisia, Club Africain. Hapa tupo na mchambuzi wetu akianza kuelezea anaiangaliaje Yanga katika mashindano haya ya baada ya draw kutangazwa. Kama ulivyoona, draw imechezeshwa na Yanga wamepangiwa na timu kutoka Tunisia, Club Africain. Wewe kama mchambuzi unaielezeaje draw hii na timu hii kupangiwa na Yanga?
Yes, nimeona draw imepangwa. Timu yetu ya Yanga baada ya kutoka kwenye kombe la shirikisho, kombe la kabingwa barani Afrika, baada ya kutolewa na Al Hilal ya Sudani ikaangukia kombe la shirikisho, na muda mchache uliopita draw imetoka na Yanga anacheza na Club Africain ya Tunisia. Yeah, of course bado naona ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa sababu hawa Club Africain, unajua hii Club Africain haya mashindano ya shirikisho ni mashindano yake, inacheza karibu kila mwaka. Kwa hiyo ni mechi itakuwa ni ngumu kidogo hasa kwa upande wa Yanga kwa sababu tukiangalia hao wenzetu ni Waarabu wa Tunisia. Kidogo timu yao iko vizuri na wamejipanga ndani ya uwanja na nje ya uwanja, na bahati mbaya naweza kusema au bahati nzuri, kwa vyovyote mtazamaji atakavyoona, lakini kwangu mimi naweza kusema bahati mbaya kwa sababu unajua hii mechi Yanga anaenda kuanzia nyumbani, anaenda kuanzia nyumbani na anaenda kumalizia kule Tunisia. Na timu za Uarabuni kiukweli waga zinachanga karata vizuri sana zinapoanzia away. Zinapoanzia mbali na nyumbani kwao zinachanga. Hawa Club Africain wameingia hii hatua baada ya kuitoa Kipanga. Wali hii Kipanga Zanzibar. Hii klabu ya Kipanga Zanzibar walicheza nayo kwenye uwanja wa Amaan juzi tarehe 9. Walitoka bila bila. Lakini kilichompata Kipanga juzi nadhani hata mtangazaji unakifahamu. Kipanga alifungwa goli 7, alifungwa 7-0. Kwa hiyo na Yanga anaenda, Yanga ni timu kubwa na Club Africain, lakini ni nadhani itakuwa mechi ngumu kidogo. Lakini lolote kwenye mpira inaweza kutokea, lakini kwa Yanga itakuwa mechi ngumu kidogo.
Unaishaurije Yanga?
Mimi naishauri Yanga ijitahidi this time, ijitahidi kutumia uwanja wa nyumbani. Haya mashindano ni muhimu kutumia uwanja wa nyumbani, kuchanga karata uwanja wa nyumbani. Wakipata nafasi, unajua mashindano haya nafasi haziji mara kwa mara. Kwa hiyo ni waasi tu kocha, benchi la ufundi na wachezaji, nafasi watakazozipata. Juzi mechi ile na Al Hilal, Yanga walipata nafasi nyingi, especially Fiston Mayele, lakini hakuzitumia vizuri. Yanga walikuwa wangeweza kuingia group makundi kwenye kombe la kabingwa, lakini nafasi sasa nadhani mwalimu ameona. Hata juzi kule Khartoum Omdurman walipata nafasi lakini walikuwa wanashindwa kuzitumia. Nadhani mwalimu alifanyie sana kazi. Maana inatakiwa sasa hivi mtaji wa magoli unatakiwa upate katika mechi yako ya nyumbani. Kwa hiyo Yanga inatakiwa hapa at least ni wagumu wale Waarabu. At least Yanga apate si chini ya magoli 3. Kwa sababu aweze kufanya urahisi kwenye ile mechi ya kule. Kwa sababu Waarabu kidogo wanakuaga kama nilivyokuambia awali, tofauti na dakika 90 uwanjani wanakuaga wana mambo mengi nje ya uwanja. Mimi ninachosema sasa hivi na ninachopenda kusema sasa hivi ni kwamba wasahau matokeo. Mpira una matokeo matatu. Yaani wasahau sasa hivi mambo ya Al Hilal ya Omdurman yameshapita. Sasa hivi wa focus na kinachoendelea. Draw ya shirikisho nimekwambia imetoka. Na nimekwambia kwamba Club Africain ni klabu Kongo. Hii Club Africain imeanzishwa mwaka 1920. Ni klabu ya pili kwa ukubwa kule Tunisia baada ya Esperance Sportive de Tunis. Kwa hiyo mimi ninachoshauri Yanga wapenzi, unajua mpira una matokeo matatu. Huwezi ukashinda kila siku. Mpaka sasa hivi tunaona Yanga kwenye ligi unbeaten. Sio kwamba atakuwa unbeaten miaka yote. Atafika kipindi atafungwa. Kwa hiyo ndio hivyo, ni kuangalia, cha msingi ni kuangalia wapi alipokosea. Na kingine kama benchi la ufundi mimi ninachoshauri hizi mechi Yanga sasa hizi kabla ana mechi tatu kabla ya kukutana na Africain. Nadhani wazitumie vizuri kwa ajili ya maandalizi ya kucheza na Africain. Kwa sababu ana mechi na Simba Jumapili, nadhani watoka kucheza na Simba tarehe 26 Yanga watacheza na KMC, then wataenda Geita. Wataenda Geita kucheza na Geita kwenye uwanja wa CCM Kirumba tarehe 30. Then Jumatano ndio watakuja kucheza na Club Africain. Kwa hiyo nadhani sasa hizi mechi watumie, yani watumie kama ndio ya kujifua kwa ajili ya Club Africain. Kwa sababu Yanga sasa hivi anachotakiwa kufanya ni piga wagalagaza uwanja wa nyumbani autumie vizuri. Wale Waarabu kama nilivyosema awali wana mbinu nyingi tofauti za ndani ya uwanja na nje za uwanja. Yeah, wale Waarabu na mimi ninavyojua Waarabu wa timu zote, iwe Morocco, iwe Misri, iwe wapi, wenyewe wakicheza away wanatafutaga draw. Ikitoka kukufunga ni basi imetokea tu kwamba, lakini wanatafutaga draw. Wanajua wenyewe mbinu wanazo kufanya, sijui ni mbinu gani, lakini najua. Kwa hiyo Yanga wasahau tu matokeo, waungane sasa hivi wawe kitu kimoja. Unajua sisi tuna kasumba sasa hivi Yanga anaenda kucheza na Simba na Yanga, unajua kwamba Sisi wa Tanzania wengi tunapenda timu zetu za Simba na Yanga. Ikitokea Yanga amefungwa isiwakatishe tamaa, sababu yani wenyewe focus. Sababu sasa hivi Yanga tumeona ameshajitahidi msimu wa pili, wanaenda msimu wa pili kwenye ligi ameshafanya vizuri mpaka sasa hivi hajafungwa. Sasa hivi Yanga jaribu ni wakati wa kudhihirisha nayo ukubwa wake kwenye mashindano ya CAF, kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo Yanga waungane na sisi kama Watanzania tuko kitu kimoja, tutazidi, tutawaombea dua, tutawasupport waweze kushinda. Mimi na imani wakiungana wakiwa kitu kimoja na wachezaji pamoja na benchi la ufundi, Yanga wanaweza wakafanya maajabu. Lakini kiuhalisia kwa mechi zote mbili, ya Dar es Salaam na ya Tunis, mimi pamoja na Utanzania kwenye kufuzu kwenda hatua ya makundi ya kombe shirikisho, Club Africain naipa 60%, Yanga naipa 40%.
Kukosea mara moja, kukosea ni sehemu ya kwenda tu, wakati wa kurudi uweze kukosea njia. Kwa hiyo tumeiona ile draw, tumejua tumekosea wapi na wale Waarabu. Kwa hiyo Waarabu weusi wale wa nini, wa Sudani wale. Kwa hiyo sasa weupe hawa tunao. Tumejua kitu gani tulichokosea. Kwa sababu tunajua mechi zile za mashindano haya ya Champions League unataka mechi umalizie nyumbani kwako. Kwa hiyo kwa sababu kidogo tuna muda mrefu Yanga Afrika hatujacheza mashindano yale. Sasa hivi tumejifunza. Hapa tumekosea, tumeenda kule kwao wametutoa, tumerudi kwenye shirikisho, tunataka tuonyeshe kidogo.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.